Exprès. C'est tout. C'était exprès. Je gère mon match. Je gagne 2-0. Qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Je vais partir comme un con devant. Je gagne 2-0, je gère mon match. Et ça se passe comme ça, monsieur. Voilà.
Ni matayarisho tu ya mechi ndio ambayo imeweza kusababisha yeye apate matokeo hayo. Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho anaweza kusema hiki kimefanyika ambacho ni tofauti. Ugumu wa matayarisho, yeye alipoikuta timu ameikuta kama ilivyokuwa, na alichofanya ni kuongeza juhudi tu za kutaka nini kinatakiwa kwa ajili ya wachezaji waweze kupata ushindi, ndio la msingi kubwa.
Rapidement, on a bien commencé le match, on a raté le premier, on a raté un but ou deux buts. Puis maintenant, on a encaissé deux buts bêtes parce qu'il n'y a pas eu de couverture dans l'axe. Et ça, c'est pas normal. On a essayé par tous les moyens en deuxième mi-temps de reprendre le jeu, de revenir au score. Mais malheureusement, la condensation de la défense et l'organisation défensive de l'équipe adverse nous a empêché d'aller au but. Malgré qu'on a eu deux ou trois occasions qui sont nettes de concrétiser. De toute manière, c'est un match vraiment je félicite l'équipe de Zamba pour sa victoire. Et j'espère que le Wydad, on va rattraper ça rapidement. Voilà.
Kwa kifupi ni kwamba anasema kwamba walikuja kama ambavyo walijiandaa kwa ajili ya mchezo, lakini matokeo ya mchezo yanaweza kuwa ya aina yoyote kama ambavyo yanaweza kutokea. Kwa hiyo si kwamba labda pengine wao hawakuwa na moyo wa kufanya kushindana, lakini ni kwamba mchezo unaweza kubadilika wakati wote, na kile kilichotokea ni kutokana tu na maandalizi ya wenzao na wao walichojiandaa imekuwa tofauti, lakini kilichotokea ndio mchezo.
Wewe na anayeshabikia mpira wa miguu tunazungumza nao ambao wako nje ya uwanja. Poa, mambo mko poa? Tuko poa. Hongereni kwa ushindi. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, unamzungumziaje Onana?
Ni hatari sana. Kwa kweli tumefurahi sana.
Ndio.
Tena sana.
Magoli mawili mmefurahi.
Sana.
Vipi Yanga kesho mnawaambiaje?
Tano kesho. Hizo tano. Yaani watakoma.
Oya mnyama, mambo. Poa. Mtazamaji wa Bongo5 TV ni nje ya uwanja na habari ya magoli mawili umeyapokeaje?
Ninapokea kwa shangwe na furaha.
Vipi matokeo, nafasi ya robo finali ipo?
Ipo na tuna matumaini lazima tuende robo finali.
Matumaini bado mnayo eh?
Matumaini watu nao makubwa sana.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bongo5 TV ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza mashabiki wa soka. Kama unavyoweza kushuhudia, mashabiki ni wengi kweli kweli nje ya uwanja, na hii ni kuhusiana na habari kaka. Uko poa? Matokeo umeyapokeaje kaka?
Poa poa.
Ushindi wa goli 2 vipi kwa mtani Young Africans kesho?
Nashukuru Mungu bwana.
Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV nje ya uwanja.